Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, karibu katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari. Matumaini yangu unaendelea vema na shughuli zako za kujenga taifa popote pale ulipo. Huku vuguvugu na joto kali zaidi la mvutano wa maneno, lakini pia mrushiano wa kazi, competition ya watoto ambao of course wote hawa wametengenezwa na kuzaliwa na Diamond Platnumz. Hapa namaanisha Harmonize, lakini pia nazungumza namaanisha Mac Voice ambaye Rayvanny ambaye kwa sasa wamekuwa na competition kubwa sana ya kimuziki. Diamond Platnumz hapo hapo naye akapenyeza jambo lake na kuonekana yeye kaingilia kati hii jambo. Of course moja kati ya vitu ambavyo wengi hawakuvitarajia ni Diamond Platnumz kujihusisha ama kuja kupitisha kitu kati ya either Rayvanny ama Harmonize. Najua wengi kabisa ukisikia Diamond Platnumz kaingilia kati, kwa vyovyote utajua atakuwa upande gani. Yes, kiuhalisia nadhani unafahamu kwamba atakuwa upande gani. Sasa wengi wanadhani labda Diamond Platnumz kaegemea upande wa Rayvanny, lakini la hasha, haijawa hivyo safari hii. Tunafahamu kwamba Rayvanny leo mapema kabisa alitangaza kwamba na yeye atajiita ama anajiita kuanzia leo kwamba ni Bill Gates, na hii inakuja mapema mara baada ya Harmonize kutangaza kwamba yeye anajiita Bakhresa. Harmonize kujiita Bakhresa walifananisha na kile kitu ambacho alikifanya Diamond Platnumz cha kujiita yeye kujiita Dangote. Yes, wakasema Diamond Platnumz kaamua kujiita Dangote na Harmonize na amekuja na Bakhresa. So Rayvanny naye mara baada ya Harmonize kujiita Bakhresa na amekuja na Bill Gates. So hii imekuwa ni mvutano mkubwa sana, lakini simply iko katika kibiashara, kwa sababu kipindi ambacho Konde Music Worldwide inazalishwa ndo kipindi ambacho Rayvanny anaacha na kuwa na studio tu Surprise, ambao tunajua kabisa mwanzoni alikuwa na Surprise ambayo ilikuwa ni recording studio yake akiwa na producer Rashidon, lakini baadaye akaenda mbali zaidi na kuja kuwa na record label yake kabisa ambayo anamaanisha ni Next Level Music. Ile ni record label ambayo mpaka saizi ana msanii mmoja ambaye tayari ameshatambulishwa na anasema wengine bado wako ndani, na msanii huyo ni Mac Voice. Sasa hii inakuja kutuletea competition kwamba badala ya Harmonize kucompete na Wasafi ambao ndio walimtoa, basi competition ya mie kati ya Konde Music Worldwide na Next Level Music. Na ili kudhihirisha hilo, tumeshaona muda mrefu kwamba competition imekuwa kubwa sana kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny kuanzia mwishoni mwa mwaka jana. Sasa kipindi hiki ambacho kumekuwa na mvutano mkubwa sana wa maneno kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, Diamond Platnumz naye kadondosha jambo lake. Tunafahamu Diamond Platnumz hivi karibuni alitangaza ujio wa EP yake. Yes, na amesema muda wote inaweza ikatoka EP ambayo bado jina hajatuambia, na anasema baada ya EP kifuatacho ni album ambayo alishaahidi kwa mashabiki zake siku kadhaa, miaka kadhaa nyuma kwamba kuanzia mwaka jana basi angeachia video, I mean angeachia album ambayo ingekuwa sehemu ya kukata kiu ya mashabiki zake. Sasa kabla ya EP aliachia wimbo ambao aliuperform kwenye moja kati ya maonyesho makubwa kabisa hapo ambayo ilikuwa ni BET kama sikosei, yes, MTV pia ambayo ilifanyika ni online. Alipia perform wimbo wa Gidi ambao huo akaja kuachia official video yake siku za hivi karibuni. Sasa hivi sasa mara baada ya hii joto ama vuguvugu kuwa kubwa zaidi, ukipita katika ukurasa wa account yake ya YouTube, Diamond Platnumz na amechip in kwa kuachia audio ya wimbo huo huo wa Gidi. Sasa kumekuwa na maoni tofauti tofauti, watu wengi wakisema sasa ameachia saizi audio wakati tayari kulikuwa na video ambayo imeshaenda sana, so watu sidhani kama itakuwa streamed, sidhani kama watu wataisikiliza kwa sababu watu washajua wimbo. Lakini target ya Diamond Platnumz ni baadhi ya mitandao ambayo watu hawa upload videos. Kwa mfano kuna baadhi ya mfano Boomplay, unaweza ka play just a music Boomplay, utakuja kama Tidal ambako watu wanapost ni podcast labda na audio peke yake, Apple Music na stuff kaa hizo, Deezer, kwenye zile platform za nje ambazo kwamba sawa video imeenda huku YouTube, lakini hii Gidi inatakiwa iende duniani. So ni kwamba ameingilia kati huu mvutano ambao wote wameonekana kama wana interest nao, naye kapita nayo kati. Sasa huku upande wa Harmonize, yeye pia akatumia busara sana, kakwepa huo mvutano, na yeye yuko busy na promo vitu vyake. Kwanza kabisa ameonyesha kwamba tayari amesharejea kutoka Mwanza na yuko tayari kwa ajili ya show. Jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuja kuwapa nguvu sana baadhi ya mashabiki zake, huku wengi wakiwa na kiu kubwa sana ya kusubiri hiyo show ambayo itafanyika tarehe 5. Kiu kubwa ya wana Afrika Mashariki ni kuona jukwaa kubwa kabisa ambalo litahusisha wasanii zaidi ya 40 kwenye hiyo listi likivamiwa usiku mmoja. Na moja kati ya post ambazo aliziweka Harmonize hapo nyuma, alisema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo pale Afro East Carnival itafanyika ni kwamba tayari kwenye plani za stage itakuwa na mita 20. Utakuja kugundua ni ukubwa wa stage gani ambao msanii kama huna pumzi lazima likutoe nishai. So watu lazima wafanye mazoezi, wa perform kwa nguvu sana, lakini pia si hilo tu, wajitoe sana kwa sababu umati utakuwa ni mkubwa sana. Kila mmoja anataka kujua nani amekuja na nini, na nani atanishindia wapi, huyu atanikamata vipi. So miongoni mwa vitu ambavyo kweli kila mmoja anatarajia kuviona na anatamani kwenda kushuhudia ni energy ambayo wasanii watakuwa nayo pale Tabata shule tarehe 5 kuanzia 4 kama alivyotangaza Harmonize, kwa sababu kwenye moja ya post yake amesema walitamani wafanye show siku 3, lakini imeshindikana kutokana na shughuli za kielimu, kwa sababu ukumbi ama uwanja ambao utatumika katika hiyo show ni uwanja wa shule. So wanatakiwa waache shule iendelee na shughuli zake za kielimu. Then hiyo tarehe itafanyika tarehe kati ya tarehe 4 na tarehe 5 zitatosha kabisa. Ina maana kwa Friday mpaka Friday pamoja na Saturday ambayo ndiyo itakuwa ni siku mahususi kabisa kwa ajili ya Afro East Carnival. Ndugu mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anamkwepa Rayvanny, lakini wengine wanasema Rayvanny si mtu ambaye ana compete na Harmonize. Lakini trust me, hawa watu ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia sidhani kama ni kuna chemistry iliyowahi kutokea WCB ikawa kubwa na kali kama ya Harmonize na Rayvanny. Moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza producer wa Harmonize S2, I mean wa Diamond Platnumz S2 Keys, amesema yeye haamini kwenye bifu. Si tunaweza tukaona Diamond Platnumz na utofauti na Harmonize vipi kama wanaongea? Tutajuaje huenda wanaongea? Hii ikaja kutupa mashaka kabisa kwamba huenda hakuna kile kitu kikubwa sana tunachokitarajia ama tunachokihisi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Hata kama wanachukiana, wanaweza kawa na chuki zao binafsi, lakini kuna some sort of love within them. Anasema Diamond Platnumz ni mtu ambaye anampenda Harmonize miaka buku na ana appreciate kitu ambacho Harmonize anacho. Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wanamheshimu Diamond miaka buku, kwa sababu tangu ametoka mtu ambaye amechangia yeye kufanya awe pale ni yeye, na hajawahi kupinga Harmonize kwenye hicho kitu, kamwe hajawahi kukataa, na alishasema kabisa kwamba mimi sikatai, miongoni mwa watu ambao wamenifungulia dunia ni Diamond Platnumz. Na ndio maana kipindi cha nyuma baadhi ya beef za Diamond Platnumz Harmonize alikuwa anazibeba kama za kwake. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye game, lakini Diamond Platnumz amechip in yeye kwa kushare audio ya ngoma yake ya Gidi ambayo tayari ilishatoka. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, kulike video zetu, lakini pia kuacha comment yako. Hatua TV with you everywhere.